Kuna mama alikuwa yuuliza kwa nini utosi wa mtoto wake unafura na ni kitu kipi ambacho anaweza kukifanya. Ikiwa mtoto wako amekuwa analia sana ama amekuwa anatapika sana ama amekuwa anakohoa sana au amekuwa amelala kwa muda mrefu, uwezekano ni kuwa utosi wake kufura umesababishwa na hivi vitu vitatu. Na ikiwa mtoto amekuwa analia sana, mara nyingi wakati ataacha kulia, ile hali itaweza kuisha na utosi utarudi kama kawaida. Na ikiwa mtoto wako amekuwa anatapika au amekuwa anakohoa sana, ni vizuri umpeleke hospitali kwa kuwa inaweza ashiria kuwa yuko na infection, na infection hiyo imeweza kusambaa pengine ama itasambaa hadi kwenye utosi. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kumpeleka hospitali. Ikiwa mtoto wako amekuwa anatumia madawa yoyote, let's say alikuwa mgonjwa na amekuwa anatumia madawa, inaweza kusababisha utosi wake kuonekana kama umefura, na hivyo ni vizuri pia kuweza kuwasiliana na daktari wako ikiwa dalili hii imeweza kutokea na kuweza kumweleza so that ikiwa kuna tatizo lolote inaweza kuwa sorted. Ikiwa